Habari za michezo na burudani, mimi ni Baraka Ngemba. Kubwa ni chama cha mpira wa pete nchini kimekamilisha maandalizi ya awali zikiwa zimebaki siku chache kabla ya kuanza michuano ya klabu bingwa ya taifa mwaka huu inayotarajia kutimua vumbi mjini Shinyanga.
Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa chama hicho Anna Kibira alipozungumza na Channel 10, ambapo amesema tayari timu zaidi ya 20 zimethibitisha kushiriki michuano hiyo kwa mwaka huu, idadi ambayo ni kubwa ikilinganishwa na misimu mingine iliyopita.
Mwezi ujao wa 9 hadi tarehe 3 mjini Shinyanga. Maandalizi Shinyanga yanaendelea ikiwa ni pamoja na kuandaa viwanja, lakini kwetu timu zote zilishapata taarifa na hadi
Mwenyekiti huyo pia ametoa wito kwa makampuni na watu binafsi kujitokeza kudhamini mashindano hayo ili kukisaidia chama hicho kukamilisha mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kuanza Septemba 19 na kukamilika Oktoba 4 mwaka huu.
tunatoa wito hata pale Shinyanga kuna companies kama ya Acacia ambao pia tulipeleka maombi, tuna imani itaweza kuhakikisha wanashiriki nasi katika kufanikisha mashindano haya.
Kuhusu kuondolewa kwa mashindano ya netiboli kwenye orodha ya michezo itakayokuwepo katika michuano ya kimataifa ya All Africa Games, Kibira ameeleza kusikitishwa na utawala wa michezo kwa bara la Afrika, jambo linalodhoofisha maendeleo ya sekta hiyo.
Kweli kama chama ama mchezo tumepoteza fursa pekee, kwani sisi tulikuwa mabingwa, amini washindi wa pili katika mashindano hayo yaliyofanyika kwa mara ya mwisho Maputo. Tumepoteza nafasi hiyo si kwa ajili tumeshindwa, bali ni katika ile kutojiweka sawa kwa vyama vya netball vilivyokuwa bado katika ushindani, kwa maana ya chama cha Netball Africa na chama cha Kana awali cha Netball Africa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Chama cha mpira wa miguu mkoani Mtwara, Mtwarefa, kimewataka wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda kujitokeza kwa wingi katika mechi kati ya timu yao na Azam FC inayotarajia kuchezwa kesho katika viwanja vya Nangwanda mkoani Mtwara.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoani Mtwara, Athumani Kambi, amesema timu ya mkoa wa Mtwara Ndanda FC imejiandaa vikali kucheza mechi hiyo ambayo lengo kuu ni kuiongezea kipato. Amesema kufuatia jitihada zilizofanywa kwa viongozi wa timu ya Ndanda FC kwa kushirikiana na uongozi wake, zaidi ya maombi 7 yalipelekwa kwa wahisani ili kuomba msaada kwa ajili ya maandalizi ya msimu huu, lakini kati ya maombi hayo hakuna hata moja aliyejitokeza kuisaidia timu hiyo.
Madhumuni yetu hasa kwenye Ndanda Day, la kwanza tunataka tuwatambulishe wale wachezaji tuliowasajili tuliokuwa nao msimu uliopita na ambao wapo msimu huu. Lakini dhumuni la pili, tunaichukulia Ndanda Day kama ni sehemu mojawapo ya kuichangia timu yetu ya Ndanda.
Kwa upande wao, baadhi ya wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda FC wamesema uelewa mdogo uliopo kwa wapenzi na mashabiki hao kunachangia maandalizi ya timu hiyo yasifikie malengo yaliyokusudiwa.
Timu imekuwa ikichangiwa na wanasiasa, watu wamepeleka kuonekana kwamba ni timu ya kisiasa, lakini kumbe yoyote anapaswa kuchangia timu hii ya Ndanda.
Watu wanaamini hii timu labda ni ya watu fulani. No, hii timu ni ya watu wa Mtwara. Na sisi kama chama cha mpira miguu, kama wasimamizi wa mchezo ama wasimamizi wa soka mkoani Mtwara, tunawataka wadau wa michezo washirikiane pamoja na chama cha mpira miguu na wadau wote wenye mapenzi mema kwa timu hii.
Timu ya Ndanda FC ipo mkoani Mtwara tayari kwa maandalizi ya mchezo kati yao na Azam FC ambayo inawasili jioni hii mkoani Mtwara. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.
Na bingwa wa mchezo wa kutunisha misuli nchini India, Samit Dapa amewasili leo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kufuatia mwaliko wa chama cha kutunisha misuli Tanzania.
I've seen some
Dapa amekuja rasmi kushiriki kama mgeni mwaliko katika mashindano la kumsaka bingwa katika utunishaji wa Tanzania anatarajia kufanyika kesho katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Katika uwanja wa ndege, Dapa alilakiwa na watu mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari na viongozi wa shirikisho la watunisha misuli nchini, ambao mwenyekiti wa umoja huo Mohamed Ali amesema mbali na kuwa shuhuda katika shindano hilo, mgeni huyo pia anatarajia kutoa mafunzo ya umahiri kwa watunisha misuli wa Tanzania.
I've seen some videos in YouTube and stuff. Definitely, the bodybuilding game is about the people who has experience, he can pass on to other people who are coming up. So it's about helping each other. So definitely I will give them some tips.
Ezekiel Mwambopo.
Nyota katika mchezo wa kikapu Marekani Derrick Rose jana amefunguliwa mashtaka ya ubakaji dhidi ya mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Jane Doe. Jane Doe ambaye pia ni mpenzi wa zamani wa Rose alidai kufanyiwa unyama huo na jamaa akishirikiana na kundi la wanaume ambao ni rafiki zake wa karibu mwaka 2013 akiwa nyumbani kwake jijini Los Angeles. Jane alieleza sababu za kuchelewa kupeleka taarifa hizo mahakamani wala kutotoa taarifa kwa familia yake kuwa ni kutotaka kujiingiza katika mgogoro na kundi la Rose na ulielezwa kuwa ni la kinyama, hivyo lingeweza kumdhuru zaidi. Rose anayecheza nafasi ya mlinzi katika klabu ya Chicago Bulls inayoshiriki ligi kuu ya kikapu nchini Marekani amekana kupitia vyombo vya habari mbalimbali nchini Marekani kuhusika na tukio hilo na akiamini kuwa ukweli utafahamika kortini.
Asante Ezekiel Mwambopo kwenye hilo la michezo ya kimataifa. Twafikia tamati kwa sasa habari za michezo za ujumla wake. Mimi ni Baraka Ngemba.
Mtazamaji wa Channel 10, endelea kuangalia vipindi tofauti tofauti kupitia hapa Channel 10. Ni Channel 10 pekee inayokuwezesha wewe mtazamaji kuangalia vipindi mbalimbali vinavyotokea hapa nchini na nje ya Tanzania.
Kwa maswali, maoni au ushauri, tafadhali tuandikie CH10, acha nafasi, andika ujumbe wako, kisha tuma kwenda nambari 15401.
Endelea kuangalia Channel 10. Channel 10 kilicho bora kabisa.
Naam, na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kuondoka hapa studio, basi tujikumbushe wale miongoni wale tuliokuwa nayo kwa usiku wa leo. Mtandao wa asasi za kiraia wa kuangalia mwenendo wa uchaguzi mkuu nchini waitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kurekebisha kasoro zilizojitokeza katika uhakiki wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na raia wa Kenya Philip Mbiti apandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka ya kuendesha mitambo ya kielektroniki bila kibali. Wahamiaji 200 wakiwa katika harakati za kuingia barani Ulaya wahofiwa kufa maji baada ya boti kuzama katika pwani ya Libya. Katika michezo, chama cha mpira wa pete nchini chaomba wadau mbalimbali kujitokeza kudhamini mashindano ya klabu bingwa taifa yanayoanza mwezi ujao mjini Shinyanga. Mtazamaji, huo ndio mwisho kabisa wa taarifa yetu ya habari na kushukuru kwa kuambatana nasi mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tumefikia tamati. Mimi ni Ezekiel Mwambopo, Baraka Ngaimba tulikuwa naye kwa upande wa michezo na burudani. Vinginevyo tukutakie wakati mwema na endelea kufuatilia matangazo haya kupitia kilicho bora kabisa, yani Channel 10. Alamsiki.